Alright, mtazamaji, basi ni wakati tuenende kwa pamoja katika sehemu ya Pitapita za Kwangu. Naam, katika Pitapita za Kwangu kafika katika maeneo kadha wa kadha. Of course, twashukuru Mungu kwa ulinzi wake, uaminifu wake, amekuwa Mungu mwema. Naam, nilipita pita hapa kule, nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu nikujuze kwa kiduchu tu maeneo ambayo niliweza kufika. Naam, nilianzia eneo la Mtwapa, Mtwapa mjini kule Coast, watu wa pwani mpo. Nilianzia kule Mtwapa, na kule Mtwapa kuna kisa kimoja kilitokea ambapo basi kuna polo mmoja wa hapa alibaki na maswali mpenzi wake wa zamani wa demu wake alipompongeza kwa kumuondolea kisirani. Naam, wewe mfano nataka kueleza ndio uelewe vizuri. Wewe unatoka pale, wewe ni ndugu, alafu unakutana na ndugu rafiki yako, lakini huyo ndugu rafiki yako utapata kwamba yule mtu ambaye saizi ni mchumba wako, yule the lady ambaye ni mchumba wako saa hii alikuwa mchumba wake zamani kabla wakosane. Walipotofautiana, then baadaye things happened, mkapatana, and then you got in love, mkapendana. So baada ya kupendana, wewe unaendelea. So unapokutana na yule mtu ambaye alikuwa ni mchumba wa mpenzi wako wa zamani, kuna uwezekano ukafeel huyu mtu atasikia wivu, maana mimi ndio niko na yule dada ama hivyo. Kwa hivyo anafikiria kitu kama hicho, lakini la ajabu ni kwamba walipokutana akifikiria atakuwa na mafeelings, hakuwa na mafeelings. In fact akamsalimia vizuri sana, akamwambia bro, hata nashukuru sana. Jamani, nashukuru nini? Akamwambia unajua, asante sana kwa kuchukua yule msichana. Amuza nini? Yule msichana umeniondolea kisirani. Yule sikuwa na amani, ni kisirani tupu, so ni vizuri umeniondolea. Hii hata wewe ukisikia mtu anasema hivyo, si uta think twice uone ama nilifanya mistake ama hapa kinaumana. Kwa hivyo jamaa akaanza, by the way, mbona anasema hivyo? Lakini kwa kujiuliza, mimi naanza kuona there are only two things here, two possibilities. Number one, anasema ukweli kwamba aliachana na yeye na anashukuru Mungu kwamba ni kisirani, na utaona, jipe muda. Kwa hivyo ukiwa kwa uhusiano kama huo, usio haraka unataka kuoa kesho, tuliza tuliza boli. Number two, kuna uwezekano pia kwamba bado anampenda, anamfeel, kwa hivyo anasema na mimi nitakuharibia uhusiano wako. So either anataka mharibie ama pia anataka wakosane ndio aone kama ata stand a chance ya kurudiana na huyo binti. Kwa hivyo either way, so ukiwa pale unafikiriaje? Ni which is which gani unaona ina uzito sana katika swala hili? Ilifanyika wapi? Eneo la Mtwapa mjini. Naam, napotafakari juu ya hayo, nikukumbushe kwamba kama unajiunga nasi, kabla tuendelee pale, hapa chini kuna neno subscribe. Click tu, hapa chini tu kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, make sure umesubscribe pale, nitakuwa vema zaidi. Ni support pale kupitia kusubscribe kwako, na zaidi ya pale hakikisha kwamba kando hapa kuna notification bell. Ni in case uambie sign in after clicking subscribe, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa kando, copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini. Naam, kwa hivyo tunapoenenda pale. Nikitoka kule basi Mtwapa, nikavuka moja kwa moja hadi eneo la wapi? Eneo la nilifika wapi? Eneo la Isinya. Isinya Kajiado. Naam, kule Isinya buda mmoja kutoka hapa alishangaza alipomdhalilisha jamaa aliyekuwa akimchumbia binti yake akisema hakuwa na uwezo wa kumlipa mahari. Ai, unajuaje? Naam. Kuna inasemekana kwamba jamaa huyo alikutana na baba mkwe mtarajiwa kwenye hoteli na akaamua kumlipia bili. Hata hivyo, mzee alikataa na akaanza kumsuta jamaa mbele ya watu. Sasa badala ya kununulia chakula hiki, jinunulie ule ushibe. Sioni sababu ya kuharibu nguvu ukichumbia binti yangu ili hali huna nguvu. Mzee alimsuta jamaa. Najiuliza, mzee uliaje hana nguvu? You know, ni eneo la wapi? Eneo la kule Isinya Kajiado. Na kule Kajiado ndio kuna ndugu zangu wa kutoka kule, anaweza weka kashuka hivi. Unaona ameweka tu shuka, lakini pesa ako nazo. Wachana watu wa kuvaa suti town. Pesa ako nazo na amerusha tukishuka hivi. Ng'ombe ako nazo, utajiri ako nao. So mzee akamdharau akasema, wewe hatuwezi lipa mahari ya mtoto wangu. Wewe huwezi, huna kitu wewe. So jilipie kwanza ukule unaone kwanza. Hey, mzee ni ulevi ama mzee ako na chuki na huyu jamaa ama nini mbaya? Mbona tufanye hivyo? Naam, ukitafakari juu ya hayo nikavuka mpaka eneo la Sogoo, iko kule Narok. Sogoo Narok, kuna kipusa mmoja anayefanya kazi katika boma moja la hapa, alimkabili mwajiri wake tetesi zilipoibuka kuwa alisema hatawahi kumlipa mshahara wote mara moja ili asije akatoroka. Bosi wa demu huyo alisema haya akishiriki gumzo mtaani. Yaani, unajua mara nyingi ni mwajiri huwa anamkabili mwajiriwa wake, lakini mwajiriwa sana kabili mwajiri, anamwambia wewe, nilisikia. Yaani mdosi amesema kama mshahara wako ni shilingi 4,000, ni mfano tu, amesema sitawahi mlipa zote kwa sababu ataenda. So ameamua nitakulipa leo, nikulipe 500, Kesho nikulipa 1,000, baada ya siku 2 nikulipa 1,000, hivyo hivyo mpaka pesa ziishe. Yani nakulipa wiki hii, nikulipa next week, nikulipa mpaka ziishe tu within the month. Kwa hivyo anampa kidogo na kabisa. Who does that? It is unfair. It is unlawful. Si vizuri, si tabia njema. Kwa hivyo basi mpatie mtu hela zake, mliagree zile mliagree, hata kama ni 1,000 mpatie yote pamoja, hata kama ni 100,000 mpatie yote pamoja. Mliagree ukijua unaweza. That is not part of the agreement unless kama mliagree utakuwa unamlipa weekly. Haya, kwa hivyo ni tabia mbaya, hiyo ni tabia chwara pia. Naam, nitoka kule Sogoo Narok, nikavuka mpaka eneo la wapi? Eneo la nani, eneo la Mombasa mjini. Mombasa mjini kule pwani ikarudi. Jamaa mmoja wa hapa walibaki mdomo wazi. Jamaa walibaki mdomo wazi alipokataa ushauri wa daktari na wa kuacha pombe akisema ni dozi inayomfanya asisimke. Jamaa anasema, daktari, ndio unaniambia nimekunywa pombe na naanza kuniathiri, lakini nisipokunywa pombe sisimuki nikiwa na mke wangu. Kwa hivyo pombe ni inanisaidia surely pombe tangu lini kakusaidia kusimuka? Kuna watu wamekunywa pombe sasa wamekuwa maziwa lala, wacha kusimuka, umekuwa ovyo. Sasa wewe unasema pombe inakusaidia? Ni mawazo tu, wacha za achana pombe, haitakusaidia. Na nikimalizia basi nikaenda mpaka eneo la Kabisoge kule Bomet. Kabisoge kuna kipusa mmoja wa hapa alijuta, alijipata taabani kiatu cha mwanaume kilipoonekana kwenye picha aliyopiga akiwa gesti mji mmoja nchini. Na dada huyu ni mtu ambaye ameolewa na akatoka akaambia mume wake, oh, na tunaenda trip ya kikazi, na kweli kazi yao wanaenda safari na kadhalika. Kwa hivyo mume wake akasema sawa, nitakumisi mpenzi wangu, lakini fanya shughuli kuja haraka. Dada akaenda. Wale kumbe ni wale maslay, anapenda kupiga piga tu selfie na kadhalika. Kwa picha moja ambaye alipiga ameweka kwa mtandao, hajui. Wanasema siku ya nyani kushikwa miti yote huteleza. La kushangaza ni kwamba kando yake kuna viatu za mwanaume ziko na socks. Kumaanisha si viatu zimesahaulika tu, ni zimenunuliwa, ati amenunulia mzee wake surprise. Ni viatu ziko na socks zimetumika hapo hapo kando. Kwa hivyo amepiga na hakuona, yeye akapiga akaweka kwa mtandao, mzee wake akaona. Akiwa ni wewe utadu. Wanasema siku ya nyani kushikwa miti yote huteleza. Please, from the word go, just be faithful. Wacha hii uchora chora. Uo ukora ukora utakupeleka wapi? Acha na uchora chora. Ni vema tuwe waaminifu katika ndoa zetu, au sio? Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu, na kuambia kuishi kwingi kuona mengi mwanangu. Lakini kabla pale nikujuze, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, just click kwa hiyo neno subscribe. In case uambia sign in, hapo ndio utasign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click on notification bell, kuna alama kengele, click tu pale, copy the link hapa juu and share, naweke comment yako hapa chini. Kwa hivyo subscribe, eh? Naam, tunasema hivi, kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. VMM kipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Subscribe, eh? Bye bye.